Farida.
Eh,
Kwa hiyo haujajifungua kwa operation ya kawaida tu.
nimejifungua tu kawaida, wala sijatumia hata sijui kwamba labda nimetumia au sindano au nini, hapana. Na kwamba nimeongezewa hata tipu za maji sijaongezewa.
Ila walipokuwa naondoka akasema utoe 18,000.
Yaani tulipewa vikaratasi hivyo kwamba hivi vikaratasi mkanunue dawa. Tulipoenda kununua kwamba sisi tulikuwa tunajua labda dawa za kwenda nazo wapi nyumbani. Tulipoenda kuulizia tunaambiwa kwamba sio dawa, ni sindano. Tunajua labda sindano tunachoma si wenyewe, kumbe za kuacha hapa. Tumealeta hayo masindano mengi kweli ya thamani 18,000. Ndio tumewa.
Huyu kuna mwingine? Wakati tunasubiri msiondoke kwanza eh? Nataka kupata ufafanuzi.
Aya.
Huyu hapa anatakiwa atumie shilingi 22,000 kununua vifaa hivi hapa. Sasa nilikuwa nataka kujua ni vya nini na kwa utaratibu gani.
Yuko dada mmoja hivi la yuko sijui anataka kuelekea wapi.
Hebu waita wale manesi pale. So alikuwa amesimama pale.
Mheshimiwa, hapa kuna changamoto ya vifaa kama hivi, kwa mfano surgical blade. Mara nyingi hapa tunapata wagonjwa, kwa mfano hao wazazi wanakuja tu wanajifungua. Kwa hiyo kuna kile kipindi cha second third stage of labor kwenye kukata kitovu. Kwa hiyo tunakuwa hatuna surgical blade. Kwa hiyo wanapojifungua sana kuja hana vile vifaa. Kwa hiyo tunapomruhusu tunamwandikia hivyo vifaa kwa ajili watakao kuja kama dharura tena waweze kutumia vile vifaa.
Huo ndio utaratibu.
Na huwa tunamwambia mapema kwamba kuna baadhi ya vifaa vipo kwa dharura kama hii itatusaidia, lakini hapa imeandikwa kimakosa, sababu imekaa vikubwa zaidi kuliko thamani alivyotumia.
Hii ndio 22,000 sasa. Huo ndio utaratibu mlioelekezwa na serikali. Serikali sinataka wakina mama watibiwe bure, hasa wajawazito. Sasa nyinyi mnawachaji kwa mamlaka ya nani? Huyu ameagizwa surgical blade 2, chronic cat gut, ndio mnaita hivyo?
Yes.
Kwani tumia uzi?
2.
Labda alitea.
Eh?
Itakuwa alitea ndio maana tukamwandika uzi.
Wewe kuna mahali umeshona?
Haukushona.
Haya, surgical hizi syringe ngapi? 5. Umetumia syringe ngapi?
Sindano.
Umechoma sindano moja. Haya, syringe 5. What does it mean? Na yule ameagizwa vifaa vya shilingi 18,000. Analipa vya nini sasa? Amekuja amejifungua tu, hajashonwa, hajapewa madawa, haumwi chochote, ameambiwa tu 18,000, anunue vifaa vya 18,000. Ndio taratibu. DMO, wewe si upo?
Ndio.
Huu ndio utaratibu katika hospitali zako hapa Kaliua.
Labda tungejua kama vile vifaa vipo store mahali.
Hata kama store vifaa visingekuwepo. Hii si adhabu, ni kama penalty kuja kujifungulia hapa, anatakiwa alipie. Na hata kama angekuwa mashona, serikali inaleta vifaa kwa ajili ya matibabu yao. Na kama kuna vifaa vimepungua, utaratibu si tunaujua au havipo? Utaratibu wa kuagiza ama kuitaka serikali ilete vifaa tunaujua. Sio huu. Sasa ikiwa hivi, si mtafungua maduka yenu kuuza vifaa?
Nafikiri mkuu, labda kunaweza kuwa kulikuwa na changamoto ya mawasiliano, kwa sababu huwa tunasisitiza kwamba vifaa vinavyokuwa vimekwisha, mtu mwenye mamlaka ya kuongea ni mchaji wa kituo, na sisi tuna utaratibu wetu, vifaa vinavyoisha tunaomba kwenye vituo vya jirani, na vituo vya jirani kama hospitali ya wilaya hapo na zahanati za jirani ambazo wakati mwingine zinakuwa hazina wateja wengi. Kwa hiyo niombe mheshimiwa tulipokee hili, nikae na wenzangu tuweze kulifanyia marekebisho, hasa sasa changamoto ya mawasiliano.
Hebu ngoja niulize pale. Umejifungua operation?
Hapana.
Yeye ni nani? Kiwembe. Kwa nini mnaagiza vifaa? Mimi nitahitaji maelezo zaidi. Nani wewe? Chukua details za wagonjwa na vifaa vilivyoagizwa. Huu sio utaratibu wa serikali. Umeelewa vizuri? Huu sio utaratibu wa serikali. Nitahitaji maelezo zaidi kwa nini hili linafanyika.
Na nitahitaji kujua vifaa hivi vinakwenda wapi. Vinakwenda wapi na kwa nini hili linafanyika.
Sawa.
Maelekezo yangu, hawa ili fedha watarudishiwa. Kwa sababu ni utaratibu ambao DMO haujui, wewe ueleweki. Hizi fedha zote zitarudi kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya. Sindio? I want this money. Na itoke kwa wale ambao wameagiza. Umeelewa vizuri eh? Na kwa maana hiyo by tomorrow, kesho asubuhi ofisini kwangu, yani nikute fedha imesharudi na wamepewa.
Ndio. Sawa.
Afisa tawala, afisa tarafa, chukua namba zao za simu pia. Hiyo fedha nataka irudishwe. Alafu ndio tutaendelea na mazungumzo mengine. Kwa sababu sio taratibu. Na wewe umetoa nini? Umetoa na umeagiza nini?